I linked up Derek to Victor Agita Were, who's the founder of Gits Design, that has been in existence for the last 9 years and have served numerous clients such as Nova Pioneer, National Youth Council, United Nations, YMCA, KTDA, amongst others. Victor also holds a diploma in computer science. Victor, poa sana.
Niaje?
Naambiwa leo umejificha hapa, nimekutafuta sana kote kote everywhere.
Poa poa. Karibu jo bana.
Hapa ndo unapatikana.
Niaje? Poa sana. Poa, karibuni Gits bana.
Tumekutafuta sana. Umejificha hapa leo.
Tuko busy busy hapa. Hizi kuna job ya UN hapa na najaribu kushughulikia manze.
Naona siku hizi ni international things.
Inabidi jo, inabidi. So hizi bag ndo nataka nichape chape, at least iko ready by kesho.
So, Naona Sub-Saharan International.
Karibu. Bana, karibuni karibuni.
Model United Nations. Asante sana. So ni Derek, ni ako biashara ya branding, ma printing and all.
Sasa karibu. Oh.
So amekuwa 1 year into the business. So amesema anataka kulearn more about the business and do better.
Karibu Derek, karibu Derek bana, karibu.
Najua umekuwa eh?
Hii biashara ni rangi na makaratasi. Karibu, karibu.
Hiyo ndo passion yangu.
So nataka mfunze a thing or two, alafu nitakuja kuona after a while. Si sawa?
Haina shida, haina shida.
Ni mtachapa story, acha mimi niishie. Haya.
Karibu, karibu. Umevaa official buda, utaweza kweli maneno? Sawa, karibu.
Hello Victor, naitwa Derek, niko poa and leo nimetembea kwa your business, nimeona couple of items, nimeona equipments and nilikuwa nataka kukuuliza number of question like how are you able to start your business na kuiset up?
Hi, how are you? Yeah. Yeah. Okay, sawa. Thanks Derek bana. Tumekaribisha huku Gits. Hii ndio Gits family. At least tutakutembeza huko chini pia uone venye kunatoshana, ni kukubwa. Tulianza kidogo tu kama venye tukiwa na idea kama yako. Kidogo kidogo tukalearn vitu mbili tatu kwa market na kidogo sasa unaona pia ni kampuni. Actually tulianza kama sole proprietor, nilianza peke yangu na lakini sasa hii ni business, ni limited business. Unaona?
Alafu based on hizo machine zote nimeona, how are you able kuraise hiyo do? 'Cause hiyo inakuanga ni challenge moja, ukianza inakuanga ni ngumu.
Actually it's very hard as a beginner to raise funds to buy equipment kama zile umeona. Lakini with time kuna savings, kuna kujinyima. Actually when you're starting this business you're supposed to have ukuwe na focus kwa sababu you are the vision bearer. Haujui nini unataka, unajua as in ukikaa chini ukiandika zile vitu unataka, una focus in future unataka kuwa wapi. So once you have that kama list, unaanza kujua ni how will you achieve them, kwa sababu huwezi amka siku moja na ufike pale. Unaona? So tafuta kampuni moja ile inafanya ile kitu unataka kufanya, at least uko naiangalia uone zile vitu iko nayo. Unaona? Uanze kuona unaweza pataje pole pole. As long as you're not a thief, pole pole tu utapata. Hata ikikuchukua 5 to 10 years, by that time najua trend itakuwa imemove. Kwanza kwa printing is very volatile, vitu zinasonga. So una learn market, una move. And then kuna savings zako. Una save pole pole, una save pole pole, una buy ile unaweza at that time what you need. At least you keep moving as much as you'll be maybe unakuwa unafanya nje ya kampuni yako and then you outsource, but majorly but at the end of the day you also want to own them. So mostly yangu ilikuwa ni savings na some part of soft loans.
Alafu nikuulize, how do you ugetaje clients wako?
Nikwambia kama kwa Kenyan market it's not easy kupata client unless mnajuana, but as you're growing your age mates watakuwa pia wana grow. You are in business ya printing na wale wako kwa biashara zingine tofauti, maybe they are eyeing company nini position mzuri mzuri in companies. By the time you'll hitting the point maybe you want, or as time goes by utapata pia wanaingia kwa zile position, at least wanaweza kupatia kazi. And then most of the business printing ni referrals. Once you do a good business for someone, utapata wanaenda wanakutafutia rafiki, wanaenda wanakutafutia rafiki. So unapata ukifanya kazi mzuri, say kama ya kikombe, at the end of like 2 years uko na clients kama 20 wanataka tu vikombe. So your gospel inaendelea ikispread.
Ah, that's nice. Alafu nikuulize, how do you maintain them once ushawapata?
Mostly like clients ukitaka kuwa maintain, venye nimekuambia ni quality, kwa sababu if they go to some other place wapate a better quality than yours, utapata wanakimbia. So hata wewe inafaa ufungue macho, you should open your eyes, look around the market, see what other people are offering at the moment, you see. Try to introduce new things to your clients, new commodities venye zinaletwa pia unawaambia we umekuwa ukifanya hii kikombe, umekuwa ukifanya zile business card, now we've got a new type. At least lakini bei pia unawapatia bei nzuri. You maintain a market price. Usikuwa unapeleka client juu ama chini sana.
Unaweza ni advise aje mi kama a small firm yenye na grow, Someone who's starting a branding business?
Someone who's starting. Yeah, no, branding is a good business. Actually, most of the things that you initiate yourself, they are good. Kama hii sasa your personal initiative itakusaidia sana kwa sababu there's no time mtu we mwenyewe utaamka asubuhi ujifute. Utajifuta aje kazi? Unlike kuandikwa. Unajua kama umechora, mtu akiamka asubuhi akikufuta kazi then hauna option. But business kama hiyo ukianza uko sawa. Naweza ku encourage hata ukiona mabeshte wako wale wanataka kuanza, wewe encourage, mnaweza anza pamoja. Lakini pia ukiona sio, unajua si wote wanataka kufanya printing. Watu wanataka kufanya vitu tofauti tofauti, unaona? So kwa ile kitu wanafanya, as long as ni initiative ya kujiandika, self employment, it's good as long as unakuwa self discipline, unakuwa unaangalia the competition in the market, una endurance. Hizo ni vitu mob sana zinasumbua vijana. Kwanza saa hii, na nikupatia advice moja, kwa hii printing ukianza, unaanza ukiwa chini hivi, utakuwa mhumble hivi. Kidogo kidogo unaenda unapata job inakulipa at once. Ile kitu watu wengi usahau ni hii biashara inafaa kugrow. Mtu amelipwa 300,000 hajaishika 300,000. Yaani anaanza kufikiria gari, anaanza kufikiria kupeleka labda dem out, kwenda out dunda, unaona? Hiyo pesa unakula inaisha. Alafu sasa Monday ukirudi unaanza kufikiria, ah, kumbe ningenunua machine fulani. Yeah, think of the way biashara yako inafaa kuprogress.
Alafu if I based on that, hiyo swali hiyo jibu umenipea, let's say niko na this branding industry yenye niko nao, is it advisable tuseme I've started it, ndio? Is it advisable tuseme maybe I get a side hustle? Do you think inaweza affect this other one in terms of time?
Upate side hustle.
Yeah.
Yeah, it could affect kwa sababu kama hujapata employees and this business needs like 100% of you because the business is you. So kama huko inamaanisha biashara hakuna unless you know you get someone who will standing there for you. But at the tender age ni ngumu sana kuacha biashara kwa sababu those people, maybe the person who will live there, he has got no the same vision like kama yako, unaona? So yeye ako pale kwa sababu ya kupata pesa. Na saa zile tukishare before tuanze nini, nilikuwa nimekuambia watu wanaangalia pesa, wewe unaangalia the happiness of your customers. Una get customer akienda amefurahi, wewe unafurahi, lakini mtu anapata tu pesa anafurahia. Lakini kwanza the first thing is, is your customer happy? Yes. If he's happy, then now analipia the services.
Victor, asante sana, nimelearn so much from you. Mi kama considering myself kama a new one kwa the market ya branding, nimelearn so much from you and trust me nda implement those ideas na help umenisaidia. Thank you.
Tutazidi kuongea, tutazidi kuongea. Hizo vitu ni mingi, inafaa tupate time ndo tukae chini. Biashara ni mrefu na it's a journey. Lazima saa tukifanya kama familia tutaenda mbali.
Thank you. Leo nimekuwa na Victor, amenifundisha a number of things in my business, in my branding and my small business yenye na grow, yenye nataka kufika place yenye Victor personally amefika. I've learned how to deal with clients, how to maintain clients, how to grow my business and basically everything about branding yenye inaweza kuwa needed for me to grow in my company and my small business called Radical KE.
On the Hustle Hangout, I feature Joseph Mutwiri, who runs Jaza Center, which is a social enterprise that offers executive domestic services whereby they train and offer opportunities to the underprivileged domestic workers.
Yeah, my name is Joseph Gichunge. I am the co-founder and the team leader, or the CEO as they call me, of Jaza Center. We are a vocational training center for professional domestic workers. Being a vocational training center for professional domestic workers, ideally what we do is recruit for the entire recruitment process from vetting and identifying the right candidates for the job, and then take them through a training program which runs for around 21 days. Then after that, they're ready for placement. Then of course, we have a placement model which has two different options, where you can either outsource the personnel from us, or we do a one-off placement.
It's, yeah. Initially, it was out of a need. We had a challenge, a very big challenge with a domestic worker at the beginning, especially when after the birth of my firstborn daughter. So after that experience, I thought to myself, why is there no like a place where someone can just go to be able to get a straight forward professional service, just like in the security services. If you walk into a security company, you're able to whatever, to get the service, we give you your specifications and you're able to get the service. We cover the whole range of the domestic expectation in terms of the, basically what do you expect a domestic worker to be able to do when they go into the work environment and in a professional way. So from taking care of kids, childcare, so we ensure that they are trained very well in childcare, first aid in case of accidents, housekeeping and laundry, communication skills, because a lot of domestic workers have a problem in the way they relate with their employers. I mean, we're looking at growing this as to become like, the biggest brand in household, rather domestic service solution, in the entire region, the whole of Africa. Currently we are working on a mobile application, to ensure that we are able to capture a bigger number, or rather we are able to get a bigger number of beneficiaries on board. Because you see, right now we are able to place an average of around 50 every month. But with a mobile application, then we can give more people an opportunity to access our services.
Thank you so much for having watched the show. Hope you've been inspired by the conversation between Derek and Victor on how exactly you can go about setting up and running your design business. And also hope you've been inspired by the Hustle Hangout segment. If you'd like to be a part of the show, feel free to reach us on our social media handles. The handles are running below the screen, at KTN Kenya, at Ian Dennis Network, and the hashtag is KTN Business Coach. And also remember each and every Wednesday to grab a copy of The Standard to read the Hustle magazine, whereby I do write on the Business Coach column. My name is Ian Dennis, and this has been The Business Coach, where we help entrepreneurs better their businesses. Here are events to look out for. On the 29th and 30th of August, there's an SME Finance Masterclass to be held at the Ngong Hills Hotel, hosted by Fire Consult. On 14th August, there's a Get Funding for Growth event happening at 680 Hotel from 8:30 a.m. to 11 a.m., hosted by Upskill Consulting. On the 13th of August, there'll be an intellectual property training hosted at 68 Muthithi Road by Gerald Kitty from 2 p.m. to 4 p.m. If you like your event mentioned or the business coach to be a part of your event, feel free to reach us on our social media handles.